Nilihisi ni mmea, lakini ni mmea kweli, na sio mmea tu, limekuwa ni ua sasa, na hili ua limezaa maua mengi. Nakupenda sana mpenzi wangu Maua, na usije ukaniambia tena hili la kugombana kwamba bado lipo. Hii ni ishara ya kuwa kwamba ugomvi wetu mimi na wewe yani umeshaisha. Nakupenda sana Maua, natamani tena kukuona kwenye macho yangu.
Maimbo, ndio unashtuka?
Ni upuzi gani huu ambao unafanya? Na kwa nini unafanya hivi?
Maimbo, nafanya yote haya kwa sababu nakupenda.
Hata mimi nakupenda, lakini nakupenda kama binadamu mwenzangu. Nakupenda kama shemeji yangu. Hebu fikiria Maua ajue kama mimi naishi na wewe. Atajisikiaje?
Maimbo, imekuwa kila saa ni Maua, Maua. Maua amekuwa nani? Alafu usichokijua, Maua hakupendi. Na sasa hivi ameshakuwa ni mzoga kwako.
Puzi mkubwa wewe. Unamhitaji mwanamke ninayempenda mzoga? Unajitambua kweli wewe? Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi sitaki mazoea na wewe. Sitaki mazoea na wewe kuanzia sasa hivi. Sijui unanielewa? Unaponiona kulia pita kushoto. Na ukiniona kushoto pita kulia. Tena wewe ukirudia hiyo kauli, ukirudia tena nitakuja nikufanye kitu kibaya sana. Umenielewa wewe?
Maimbo.
Mbona umechelewa sana?
Maua. Yaani najuta kwenda.
Kwa nini?
Acha tu. Yaani bora nisingeenda Maua.
Najua. Ameshakutongoza. Yaani mimi najua kasha kukubalia. Maimbo. Maimbo sio mwanaume.
Hebu niangalie hapa kwanza. Sina alama kweli?
Unayo?
Basi acha. Mwanzo sasa nikaenda nikamwambia kama ulivyonituma. Akanitia kibao hicho. Kama unacheka.
Angalia magala rafiki yangu. Kwanza pole. Sikucheki kama labda dharau. Yaani Maimbo ndo kakupigia kibao.
Tena kibao cha aswa. Yaani baada ya kumwambia tu vile ya kwamba Maua hakufai, kanitia kibao, yani si cha mchezo mchezo. Alafu sikia Maua. Maimbo anakupenda kweli. Mimi nakwambia.
Acha habari zako. Ingekuwa ananipenda asingenifanyia vitu kama vile.
Maua. Mimi si rafiki yako?
Ndio.
Unaniamini?
Ndio.
Mimi nakwambia. Sawa. Alafu sikia. Maimbo nimechana naye hapa, anapita ile njia ile ya Kibonde Mawe. Tufanye tumwai ili wewe upite ile njia ya mkato ya pale Kibonde Mawe ile, tutokezee kwa mbele tumwai.
Sawa, twende.
Hodi.
Karibu.
Ah.
Karibuni.
Kuvisalanga.
Timbalelo.
Kuvisalanga.
Timbalelo.
Mama, tumekuja tunaomba utusaidie. Tunajua wewe ndo mkunga mkubwa kwenye himaya hii ya maji moto.
Ndiyo.
Mimi msaada ambao unahitaji unisaidie mama ni kuhusiana na Maua wangu. Maua ni mjamzito. Sasa mimi naomba uniangalizie kwamba huu ujauzito ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume.
Mimi sawa nina utabiri wa kusema kwamba nijue huyu ana ujauzito kabeba mtoto wa kiume au mtoto wa kike.
Sawa.
Lakini kwa siku za mbeleni, kwa sasa hivi tumbo bado dogo, siwezi kujua kwamba ni mtoto wa kike au ni wa kiume.
Sawa mama. Yaani kilichofanya mama mpaka nikaja huku na mawazo ninayo mengi kulingana na hali yake. Huyu sio wa kula sasa hivi, sio mtu wa kufanya chochote. Ananiweka kwenye wakati mgumu mimi. Ndio maana leo nikamwambia hebu tuende kwa mkunga, labda kuna mawili matatu tunaweza tukayapata. Ila pia hivyo tunashukuru sana kwa ushauri wako mzee.
Mimi ushauri ninaowapa, mwende mkaombe kwenye mizimu ya Mfalme Ndiku.
Sawa.
Inaweza ikawabariki mkapata mtoto wa kiume.
Basi asante sana mama kwa ushauri wako. Haya, sisi tunaenda.
Mizimu ikalale.
Haya.
Amevyala jamani jamana mwanawe kanjela mfundo. Amevyala jamani jamana mwanawe kanjela mfundo na vimanyize.
Maimbo! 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 Njoo! Kimbia huku haraka! Njoo mikoroshini huku! Tulia. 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 Mbonde uko wapi?
Mbonde atakuwa maeneo haya.
Sasa tumwite Mbonde.
Ndachi kuna nini?
Tulia, tumwite Mbonde. Mbonde! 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 Njoo, njoo, njoo!
Mnyama yupo huku.
Njoo kwanza!
Yupo huku mnyama.
Wewe njoo huku.
Ndachi. Kuna nini?
Subiri. Subiri.
Kuna nini?
Mbogile yuko wapi?
Mbogile ameelekea huku. Yupo kule kwenye msitu mnene.
Bondeni, si ndio? Ndio. Sasa tushirikiane kumwita Mbogile. Tumuite Mbogile kwanza. Mbogile!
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 Mbogile! Mbogile!
Subiri kwanza. Subiri.
Mdachi. Mdachi. Kwani kuna tatizo gani?
Tatizo lipo. Tena tatizo kubwa. Unajua wakati nimefika maeneo haya hapa, kuna salamu nimeipokea. Na salamu hii mara zote waga ikinitokea, basi kuna tatizo.
Tuambie basi ni tatizo gani?
Inaonekana dhahiri kwamba Mbogile amekumbwa na maradhi.
Mdachi, ni matatizo gani? Ni matatizo gani hayo?
Mimi siwezi kujua maradhi gani. Siwezi kuyajua kuwa ni maradhi gani. Lakini Mbogile amekumbwa na maradhi kwa sababu salamu inayotokea ni salamu ya maradhi, na salamu hii haimwachi mtu salama.
Basi naomba tusipoteze wakati. Twendeni tukamtafute Mbogile.
Sasa hili niwaambie tu kitu ambacho mtakuwa mkifahamu. Kama tutashindwa kumuwahi, tutamkuta Mbogile akiwa ameshakufa. Kama tutashindwa kumuwahi Mbogile, tutakuta akiwa ameshakufa, na salamu hii imedondokea mashariki.
Basi tusipoteze muda, twendeni tukamtafute. Twendeni.
Tufanye haraka. Tulia. Si niliwaambia? Mmeamini? Sasa nipishe. Pisha! Naweza kumchukua.